Wote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Watu wote mliojaliwa afya na pumzi, mnisaidie kusema amina ya kueleweka. Sema amina tena. Wapendwa, nisikilize, ninazo dakika chache sana za kusema na wewe, za kusema na maisha yako, za kusema na roho yako, kwa ujumbe unaosema kwenye maisha hakuna fidia ya muda. Hii ni maana yake. Maana yake ni mwanadamu ya kupaswa tambue ya kwamba kwenye maisha hakuna ofa ya muda. Ujue katika uso wa dunia kuna vitu ambavyo unakuta vinakuwa na ofa, unakuta kuna vitu ambavyo viko na nyongeza. Lakini tunapozungumza kwa habari ya maisha, kwa habari ya muda, muda ni kitu ambacho hakina ofa ya nyongeza. Muda ukisha kuisha pita, ukipita umepita, ukitoweka umetoweka. Kama ilikuwa ni saa 2, ikisha kuisha fika saa 2, saa 2:30, kumbuka haitorudi tena kuwa saa 2:30, labda mpaka siku nyingine. Hivyo mpendwa, nini nataka niseme nawe? Nataka nikueleze ya kwamba kwa habari ya muda hakuna ofa, hakuna ofa, hakuna ofa. Maisha yana ofa ya muda. Maisha nasema hayana ofa ya muda. Hivyo kaa ukijua kwa habari ya maisha yako, kaa ukijua kwa habari ya matendo yako, kaa ukijua ya kuwa leo yako inaamua kesho yako. Hivyo inategemea umeiandaaje leo yako. Maana ukicheza kwa habari ya kuiandaa leo yako, mpaka hata kesho itakuwa ni kesho mbaya. Sikiliza nikueleze, wapo watu ambao waliotutangulia ambao walishindwa kuheshimu muda, waliishi kana kwamba ya kwamba watabaki vile vile vitu, kwa sababu maisha yamekaa kimkao wa kanuni. Kanuni za maisha ziko hivi kwa habari ya maisha ya mwanadamu. Kuna vipindi tunapita, kwa sababu mwanadamu, kuna kipindi cha utoto ambacho hicho kipindi kinakuwaga ni kipindi cha utumwa, lakini pia mwanadamu ana kipindi kingine kinachoitwa ni kipindi cha ujana, kipindi cha ujana, na inaeleweka kabisa hicho kipindi cha ujana waga ni kipindi cha maswali. Nakuta ni kijana anakaa hapo mwenye fikra na mtazamo mzuri, anafikiri kwa habari ya kesho, anasema hivi, leo niko hapa. Anapiga tathmini sasa kwenye ujana wake, anasema leo sawa, niko hapa, lakini nitakuwa nani hata baada ya miaka 10? Kwa sababu mazingira yote yanatengenezwa kwa wakati wa ujana. Lakini tukiachana na kipindi cha ujana, kuna kipindi kingine ambacho kinaitwa ni kipindi cha uzee. Kipindi cha uzee asilimia kubwa kinakuwaga ni kipindi cha magonjwa, kinakuwaga ni kipindi cha majuto. Unakuta hapo umezeeka, unakuta anapiga tu tathmini ya miaka iliyopita, vile alivyotumika kwenye utoto wake, vile alivyopita kwa kipindi cha ujana. Anasema nisingecheza na muda, maisha yangu yasingekuwa hivi. Unakuta asilimia kubwa kipindi cha uzee kinakuwaga ni kipindi cha majuto. Nikiachana na hiyo habari, turejee katika Injili ya Luka pale ile sura ya 16 na mstari wa 19 pale. Tukiingia pale tunakutana na habari za watu wawili ambao walipata neema ya kuishi kama ilivyo kwako. Maandiko yanaweka wazi na yapenda sana, yanasema ya kwamba hao watu, kati ya wale watu kuna mmoja ambaye alibahatika kupata mambo ya uso wa dunia, na imalisha, alipata mali, alipata fedha, alipata majumba, alipata magari, alipata mambo yote yanayopatikana katika uso wa dunia. Lakini pia Biblia inaeleza kwa habari ya mtu mwingine ya kwamba huyo mtu alikuwa anaitwa Lazaro. Lazaro hajapata neema ya kuyapata mambo ya uso wa dunia. Kweli maisha yake yalikuwa mazuri sawa, lakini kwa habari ya uchumi Kwake hiyo kitu ilikuwa hamna. Maandiko hayaishii pale na yapenda, yanaeleza mpaka kwa habari ya mwisho wa maisha yao. Maandiko yanasema ya kwamba siku na siku zikiwa zinapita, mara ikafikia wakati wa mwisho tu ya roho ya mtu kutengana na mwili wake, kama itakavyokuwa kwako, kama itakavyokuwa kwako. Maandiko yanasema ya kwamba yule maskini Lazaro akawa amekufa. Baada ya kufa, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akaheshimu kwa habari ya kifo chake, akaamua kuagiza malaika zake toka kule mbinguni, yakaibeba roho yake mpaka kifuani kwa Ibrahim pale, mpaka kifuani kwa Ibrahim pale. Maandiko yanasema ya kwamba kwa mazingira yale yalikuwa ni mazingira mazuri, yalikuwa ni mazingira ya amani, yalikuwa ni mazingira ya furaha. Maandiko yanasema pia kwa habari ya kifo cha yule tajiri ya kwamba yule naye tajiri akafa, na baada ya tajiri kufa, maandiko yanasema maandiko yanasema ya kwamba baada ya tajiri kufa akazikwa. Sema akazikwa, sema akazikwa, we Mtanzania. Haleluya, haleluya, haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Maandiko yanasema ya kwamba yule tajiri alipozikwa kule kuzimu palikuwa sio sehemu nzuri. Sikiliza nikueleze Mtanzania, maisha yako na matendo yako na muonekano wako unaamua ni wapi pa kwenda, kwa kuwa zipo njia hizi mbili. Ndio maana ukisoma Injili ya Mathayo pale ile 7:13, maandiko yanasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, kwa maana njia ni nyembamba iendayo kwenye uzima, na njia ni pana iendayo kwenye upotovu. Hivyo matendo yako yanaamua sehemu ya kwenda. Maandiko yanasema ya kwamba yale matendo ya tajiri yalitosha kumchagulia sehemu ya kwenda, nayo ilikuwa sehemu gani? Ilikuwa ni sehemu ya kuzimu. Kuzimu pakoje? Kuzimu ni sehemu ya mateso, kuzimu ni sehemu ya majuto. Maandiko yanasema ya kwamba pindi yule tajiri akiwa kule kuzimu, akiwa anateseka na kuumizwa, maandiko yanasema akalia sana, maandiko yanasema akafadhaika sana, maandiko yanasema akaumizwa sana na yale mateso ya moto. Maandiko yanasema mara ghafla anakuja kuyainua macho yake kwa juu, anakuja kumwona yule ambaye alikuwa fuka kwenye enzi zake katika uso wa dunia, akiwa yupo kwenye mazingira mazuri, yupo kifuani kwa Ibrahim pale, anaishi maisha mazuri, ana amani, uchungu haziko kwake. Maandiko yanasema ya kwamba yule tajiri pesa zake hazikumsaidia, magari yake hayakumsaidia, kula kwake anataka kumsaidia, matajiri wenzake hawakumsaidia. Maandiko yanasema ya kwamba akaumizwa na akalia, akiwa anaomba anasema, Baba Ibrahimu, mimi nakuomba tu hata walao muagize huyo fuka ambaye ni fukara Lazaro atatobye ncha ya kidole chake kwenye maji, anitondoshee tu kwenye ulimi, maana ulimi umekauka na mateso yamepita akili ya ufahamu wa akili yangu. Maandiko yanasema ya kwamba yule Ibrahimu akamwambia tajiri, kumbuka maisha yako, kumbuka kuenenda kwako, kumbuka wakati uko duniani. Ni kweli uliishi maisha ya kila kitu, ni kweli uliishi maisha ya kwenda popote, ni kweli ulikuwa na magari, ni kweli ulikuwa na uwezo wa kubadilisha wanawake, ni kweli ulikuwa na uhakika wa kubadilisha hata kwa chochote ambacho ulikipenda, lakini ukasahau ya kwamba baada ya maisha ya uso wa dunia wa kitambo kuna maisha mengine ambao ni maisha ya muhimu. Ndio maana asubuhi ya leo tupo katika viwanja hivi, hatuko hapa kuzungumza kwa habari ya dini, hatuko hapa kwa kuzungumza kwa habari za dunia, bali tupo katika viwanja hivi kusema kwa habari za maisha mengine. Wapendwa, hapa tunapita.